Uko nyuma, ukikimbia na kufuata. JINNY MPAUKO, usigeuke nyuma. Ukigeuka anakuja sasa.
Baby. Baby. Mpauko.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi.
Baby.
Na
Karibu katika uwanja wa mahaba.
nafurahi kusikia hivyo. Hapa ni nyumbani kwako.
Hapa ndo kwangu.
Na wewe karibu katika himaya yangu. Karibu katika ulimwengu wangu wa mapenzi. Nyumbani kwako pazuri, nimekupenda kukuwa tofauti na kule kwetu. Na kitu kingine baby, natamani nikae hapa hapa.
Na ndio maana nimekwambia ujisikie nyumbani.
Kweli.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba.
JINNY MPAUKO anakuja sasa. Ukifumba macho yuko ndani. JINNY MPAUKO, JINNY MPAUKO, JINNY MPAUKO, JINNY MPAUKO.
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako, ukigeuka sasa hivi utamuona papo. JINNY MPAUKO.
Jamani, kwani wewe vilipita sisi hapa ni visiki au?
Weka sambusa niende.
Wewe dada, si umetukuta hapa hivi umechanganyikiwa nini? Wewe dada wewe.
Msinipigie makelele. Naona mnataka kunipanda kichwani.
Wewe dada unanichukuliaje kwa mfano? Alafu sikia wewe dada, usinipandishe kisukari changu.
Mnadhani mnavyokuja wengi wengi ndio mtanishinda? Kwa taarifa yenu, hili ni jeshi la mtu mmoja. Hata muwe 200 hamniwezi.
Usinipandishe kisukari changu.
Unataka kufanya nini?
Naonyesha kwamba usinipandishe kisukari. Usione mimi nimekaa kimya ukanichukulia poa.
Kwa taarifa yenu, hata muje 200 hamniwezi. Hili ni jeshi la mtu mmoja.
Wakimulikia ulichokuwa nacho. Nipishe.
Nataka sambusa niende.
Mama, usimpe sambusa wewe. Sambusa za kwangu hizi.
Usigeuke nyuma, ukigeuka tu
Afu unanichukuliaje wewe dada wewe?
ukikimbia na kufuata.
Watu wengine kama vichaa.
Usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Hivi mnamuelewa huyu? Hata simuelewi shoga yangu.
JINNY MPAUKO anakuja sasa.
Vipi, mbona unaogopa?
Naendesha gari.
Unajifundisha kuendesha gari?
Najifundisha kuendesha gari.
Hiyo gari iko wapi?
Hapa mdomoni.
Alafu mbona unaonekana una hasira? Au kwa vile nimetoka bila kuaga ndio maana ukasirika?
Ulikuwa wapi kwanza?
Nilienda kuletea sambusa ile ile chai.
Na umepitia wapi?
Simepita pale pale mlangoni bibi kuona.
Sasa mbona mlango umefungwa?
Mlango umefungwa?
Mlango umefungwa na funguo.
JINNY MPAUKO, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata. JINNY MPAUKO, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Una nini lakini?
JINNY MPAUKO, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata. JINNY MPAUKO, usigeuke nyuma,
Acha wenge bwana, njoo ule.
Nini? Sambusa?
ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Sambusa.
Jini Mpauko
Unaonaje?
Tamu.
anakuja sasa.
Umenunua wapi?
Mimi wako kwa machicha.
Unajua yule mama atengeneza kachachandu nzuri sana.
Ndio.
Sasa uniletee chachandu nyingine. Nikiwa njiani nitakuwa na lamba lamba.
Kula tena kula kula. Unaonaje?
Sawa, sasa chachandu utaenda ukachukua nyingine afu utakula nyingine njiani, nitakuwa na lamba lamba.
Chacha ndio kula malamba nitakupa mimi.
Jini Mpauko, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
Karibu.
Asante mke wangu.
Naona uko una kiu sana.
Sikwambie mtu. Maana mihangaiko hii na hili jua sasa hivi linawaka.
Pole.
Hatari.
James, kitu akanikuulize.
Naam.
Usema shemeji hataki kuja maji mwende kazi. Mimi muda huu hajafika.
Ni kweli tuliahidiana hivyo. Lakini siwezi kujua kuna mihangaiko yake nayo labda kuna dharura kaipata njiani au kuna mambo mengine anayafanya. Siwezi kujua. Ila mke wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani tena?
Wazo langu mimi niliwaza kwamba nimfuate kule kwake. Ila kama tutapishana njiani, akifika mwambie nisubiri.
Sawa, tuongee nakusubiri. Shemeji naye haoi jamani. Wawili unajua ni wawili tu siku zote. Si wanne hataki kuoa.
Ni changamoto. Yaani nikitaka kugombana, mwambie masuala hayo ya kuoa.
Hata kuoa napo kwa changamoto ni kiboko. Shemeji naye anua hata simu jamani, hata kisosodo kinamshinda jamani cha bei rahisi. Pakitokea matatizo huko misiba nini, kumfuata nyumbani tena. Badala ya umuhimu simu unampigia kuna jambo zito.
Kila nikiongea naye, yeye mambo yake ananiambia yeye na maneno yake ananiambia kwamba yeye hawezi kutumia simu na kwake yeye anaona ni anasa kutumia simu.
Anasa? Makubwa. Shemeji nao jipya. Mbona anasa?
Jini Mpauko, usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata. Jini Mpauko anakuja sasa. Ukifumba macho yuko ndani. Jini Mpauko, Jini Mpauko, Jini Mpauko.
Jua kali kweli yani. Naona uchovu hapa. Sijui kwake nitamkuta huyu.
Jini Mpauko.
Asma atakaa kule, Jessica ataingia, alafu atamalizia na Hajra. Mimi nitakuwa mwisho kabisa, si mnanielewa?
Jamani, naombeni maneno yasiwe mengi. Kutokana na hali yangu mimi siwezi mbio. Alafu isitoshe, mimi naomba tu niwe naokota mipira inayokufa.
Jamani, huyu mnamuelewa kweli? Michezo ni afya, si unanielewa? Maradhi mbalimbali yanakupita, hata shinikizo la damu hutopata na maradhi mengine. Sana kushangaa ndugu yangu, yani unakataa kucheza. Huyu ajabu kweli eh?
Hajra changamka nayo bwana, njoo tucheze bwana.
Mimi naomba tu niwe naokota mipira inayokufa. Mimi kutokana na afya yangu siwezi kukimbia.
Tucheze wote ili tugane wawili wawili.
Kutokana na afya yangu siwezi mbio.
Na mimi nipeni namba. Nitakaa wapi? Nitacheza huko au nitacheza kule?
Kumekucha.
Jamani, usinaleta kizaazaa kule kwenye sambusa.
Ndio huyo alikupigeni siku ile.
Sasa nilisukuma pale hadi nikaumia mguu.
Amna jamani, mmemfananisha.
Ni kweli jamani, tukaage tu kimya.
Kumbe umefananisha.
Ila ukweli asiye tutakuwa tumemfananisha.
Haya mwenzetu, tutambulishane kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa Mpauko.
Oh, naitwa Mpauko. Jina zuri sana.
Jina lenyewe tu mshasikia Mpauko.
Haya, sisi wazazi ya kwako tumelijua, la kwetu unalijua, na sisi tunatujua.
Sasa mimi siwajue nyinyi. Wewe si Ajila wewe. Na wewe Kimwanya. Na wewe Asma. Na wewe Jessica.
Jamani, umetujua shoga yangu.
Kwa hiyo mmekubali au mmekataa?
Tumekubalia.
Basi ingieni tucheze. Mpo nyonyo?
Tuko titi.
Jini Mpauko, usigeuke nyuma.
Ah, kwa hiyo mimi naondoka.
Ukigeuka tu yuko nyuma. Ukikimbia na kufuata. Jini Mpauko anakuja sasa.
Aunizoei tu. Unajua baby, ifikie wakati unizoee sasa. Vipi utakula nini?
Ugali na dona.
Ugali na dona, ugali wa dona. Rafiki yako huyo anagonga, nenda kamwangalia.
Sijui atakuwa nani. Wewe umejuaje kama rafiki yangu?
Nenda kamwangalie, huyu ni Dani.
Wewe umesikia anagonga tu kimya kimya afu umejuaje kwa ni Dani?
Nimekwambia wewe nenda kamwangalie. Alafu kama sio nite mbwa. Nenda bana.
Jini Mpauko, usigeuke nyuma. Ukigeuka tu yuko nyuma. Ukikimbia na kufuata. Jini Mpauko anakuja sasa. Ukifumba macho yuko ndani. Jini Mpauko.
Wow, karibu James.
Umelijuaje jina langu?
Sasa mimi sikujua wewe shemeji bwana, hebu acha utani. Karibu pita ndani.
Ah, asante. Vipi? Bwana sura ni ngeni, sija kuionaga hapa tangia nije. Ni nani yake?
Mimi ni mke wake.
Make sense, lakini tuachane naye. Vipi bwana Dei yupo ndani?
Hapana. Ametoka na alisema anakuja huko kwako. Kwani hajafika?
Yaani kwa bahati mbaya, bahati nzuri sijakutana naye.
Ametoka sio muda mrefu.
Bali niliongea naye tangia jana asubuhi ile kwamba leo tukutane pale nyumbani, kuna issue tukaifanye. Sasa shangaa nimekaa mpaka mida hii hajatokea. Sasa nikamwambia mke wangu hebu subiri kwanza niende kwake kwanza pale nikamcheki. Ni hapo nikikutana naye mambo mengine ataendelea.
Basi itakuwa labda amepishana njiani. Hapa ameelekea kwa nyumbani kwake.
Mambo madogo lakini shemeji Mungu akujalia. Yaani mtoto upo. Ah, sijui Mungu kakushusha, sijui umetupa jamani. Bonge bonge lenyewe sasa. Lila wivu.
Jini Mpauko yuko nyuma yako, ukigeuka sasa hivi utamuona papo.
Sijui atakuwa wapi.
Jini Mpauko anakuja mbio.
Vipi?
Binadamu bwana. Eti wanajifanya kama wanakujua.
Sasa nini?
Si ananiambia hebu achana naye tu wewe. Amewahi kukuona wapi?
Binadamu ndivyo mlivyo. Hebu achana nao bwana, njoo hapa tuendelee na mambo yetu.
Kwenye status yako usisahau
Binadamu bwana.
Binadamu ndivyo alivyo, achana nao.
uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you
Kwani wewe vipi? Mbona kama unataka kutoka? Naona una kamwasho mwasho fulani hivi. Unataka kuondoka au?
Yaani hisia zako ni za kweli kabisa. Mimi hapa nataka kuondoka.
Unataka kwenda wapi?
Ninataka kwenda kwetu.
Kwenu?
Ya kwetu.
Na hapa ni wapi?
Na hapa pia ni kwetu.
Okay, kwa hiyo unataka kuondoka.
Nimekwambia ninataka kwenda kwetu.
Sasa kwani unaenda kufanya nini jamani?
Mimi naenda kuambia mambo ya mauzauza. Yaani haya mauzauza yanayofanyika hapa mimi siyawezi. Sitaki kabisa. Yaani bora tu niondoke.
Okay, nenda. Na kama unaenda, ukija uniletee zawadi.
Zawadi gani ambayo unaitaka?
Nataka uniletee miguu ya pweza ama shalbat.
Miguu ya pweza?
Na shalbat.
Pweza na miguu?
Miguu ya pweza nataka. Wewe ukienda pale wanapouza samaki, waambie unataka miguu ya pweza.
Na kama utaenda katika maduka ya asili, waambie unataka sharubati. Uniletee hivyo vitu na usikose kuja navyo.
Haya.
Unaweza kwenda.
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako. Ukigeuka sasa hivi utamuona papo.
Be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my
Ili jua mbona limekuwa kali hivi?
Tukikosa njia,
Afu na kwa James mbona pamekuwa mbali kiasi hiki? Ina maana njia nimepotea nini?
moyo wangu mikononi mwako,
Lakini ngoja niendelee mbele.
kona za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Jini Mpauko yuko nyuma yako.
Wifi, tusije tukawa tunahangaika na jua kali hili mpaka huko, halafu tunachokiendea kumbe sio chenyewe.
Wifi, mimi ndoto zangu huwa ni za ukweli. Amini usiamini, huko tunakwenda huko, shemeji atakuwa na matatizo.
Dada, wewe inabidi tu muamini mke wangu. Manake kila kitu ambacho anaongea kiko sahihi. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, kila kitu ninachokifanya kikiwa kiko sawa ananiambia. Ndio maana unaniona sasa hivi nimebidi nikae kimya tu.
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako.
Tuondoke.
Ukigeuka sasa hivi utamuona papo. JINNY MPAUKO anakuja mbio. Ukichelewa kidogo utaingia mtegoni. Taa mzima unajua kuna kitu si sawa. Macho yake yanawaka kama moto wa giza.
Shemeji, karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri za kutokako.
Nzuri. Huyu bwana nimemkuta.
Huyu bwana hapa katoka. Alisema nakuja kwako. Kwa hiyo tumekaa hapa tumekusubiri, anaona utokee kwa kaja kufuata nyumbani kwako.
Sasa sijui kwa tumepishana naye wapi.
Na alisema hivi ukija umsubiri. Kwa hiyo shemeji, karibu ndani.
Ndani?
Karibu shemeji.
Afadhali. Afadhali sije tena ikaja kawa zahama hapa.
Karibu, usijali hapa kwako. Shemeji karibu.
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako. Ukigeuka
Mbona shangaa hivyo shemeji?
Unajua huyu James kwangu amefika, lakini chumbani hajawahi kuingia. Lakini huu mfumo wa chumbani wote kila kitu kama kwangu kabisa yani.
Kweli shemeji?
Yaani hakuna tofauti, hata shuka niliyotoka nimetandika ni kama hili hivi hivi.
Nyie ndugu.
Hata kama ndugu lakini sio hivi tena jamaa. Huo ndugu tena hapo kitandani?
Karibu shemeji.
Shemeji, nipe hata stuli au kiti nikae hapa.
Stuli hatuna wala kitu. Si unajua ndugu yako hajanunulia stuli wala kitu. Kwa nakwambia hapa karibu hapa kwako kwa ndugu yako, una wasiwasi gani shemeji?
Kitanda cha rafiki yangu hiki jamani.
Ah, si ndugu yako shemeji.
Jini Mpauko
Karibu.
Asante.
yuko nyuma yako.
Mbona unaogopa shemeji?
Ukigeuka
Hapa nyumbani kwako kuwa huru.
Unajua wewe ni shemeji yangu, sasa wewe ni alamu yangu pia. Kwa hiyo yani kukaa mimi hapa hata nilivyokuambia unipe stuli nikae pale.
Stuli hamna.
Shemeji. Ndio hivyo, uko nyumbani ni maluelue tu yani.
Maruweruwe.
Yaani nikitoka hapa, nilikuwa nije hapa, nikishatoka hapa naenda nyumbani kwetu. Nimemkumbuka Samu, nimemkumbuka shemeji yangu Ndoli, nimemkumbuka dada yangu Msigara. Kwa hiyo yani nikitoka hapa kwetu, lakini shemeji asikwambie mtu. Yaani hapa pamefanana yani kabisa, ni kila kitu kimefanana yani. Yaani ni nyumbani nyumbani kabisa. Yaani sare sare.
Kama nyumbani eh?
Baba nyumbani.
Usigeuke nyuma, ukigeuka tu yuko nyuma, ukikimbia na kufuata.
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako.
Dada, nimefurahi sana mmekuja.
Shikamoo.
Mahaba, habari za huko?
Salama. Jamani, kaka tumetembea leo kama mambwa.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Unajua pasipokuja nyinyi mimi ningekuja, ni kiufupi kama amenifanyia surprise.
Hii sio surprise, hii hatari. Yaani mpaka kucha imeng'oka, unaona?
Naona pole pole sana. No, imebakia kibutu.
Yaani wewe acha kaka.
Basi sawa jamani, ndugu zangu, najua mmekaa mmeona kimya siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, ukajua kabisa huyu mtu akitokaga sehemu yake za kazi anapitia hapa. Nikitoka nyumbani labda anapitia pale. Kwa hiyo mmeona kimya, naona mmekuja. Lakini hata hivyo imekuwa ni vizuri, bora taarifa niwape tu rasmi tu hapa hapa. Nilikuwa nakuja kuwatambulisha wifi yako, nilikuwa nakuja kutambulisha mdogo wako.
Eti wifi. Ha? Kaka, unataka kuoa wewe?
Naam. Nije kumtambulisha rasmi. Nataka nimuoe kabisa.
Kazi. Haya. Wifi, mwambie ndo tushamkuta hivyo.
Mlikuwa mmeshapanga kuja labda kunisurprise kwa vitu fulani fulani hivi.
Wifi, kabla sijamwambia, hebu nimuulize swali moja kwanza. Hivi shemeji, una uhakika kabisa kwamba mwanamke ndiye mwanamke sahihi kwako?
Na mimi naomba niwaulize swali. Huyo mwanamke ambaye unataka mimi nimuoe, unataka awe na sifa gani? Nitaje sifa ya kwanza, sifa ya pili, sifa ya tatu. Lakini yote kwa yote, mimi ndio chaguo langu la kumuoa mwanamke ambaye ninamtaka mimi. Kwa hiyo mimi sitaki mnichagulie, mimi lazima nitamuoa mwanamke ambaye ninamtaka. Basi.
Kaka. Ah, hey. Kaka yatakukuta mambo wewe. Mtu mwenyewe wa kumuoa wewe kama wewe ni mwanamke gani? Huyo ambaye unataka kututambulisha sisi?
Ndio huyo huyo ni mwanamke ambaye nampenda mimi.
Wifi, mwambie. Mchuzi wa mbwa unanyweka wa moto. Ukipoa unyweki. Mwambie kabisa shemeji yako ndio hapa tumeshamkuta. Ajue kwamba mwanamke anayetaka kumuoa ni mwanamke wa aina gani. Mwambie mwanamke anayetaka kumuoa ni jini.
Shida nini? Nini? Shemeji. Shemeji kafanyeje?
JINNY MPAUKO yuko nyuma yako. Ukigeuka sasa hivi utamuona papo. JINNY MPAUKO anakuja mbio. Ukichelewa kidogo utaingia mtegoni. Taa mzima unajua.